Yaqulu inda dhalika, wakati huo sasa, taqaddama mighwaru almuslimin, alitangulia shujaa. Mighwar ni shujaa anaye aliyepigana vita sana, mighwar, na tulisema kwamba aliwaua watu takriban kadha. Mighwaru almuslimin, shujaa wa Kiislamu, albasilu, mpambanaji, mshambuliaji, kamando, Albara ibn Malik. Waqala, alikwenda pale mbele akawaambia wenzake hivi, ya qaum, enyi watu, dhauni ala tursin, niwekeni juu ya ngao. Dhauni ala turs, niwekeni juu ya ngao. Warfa'u at-tursa, kisha inyanyueni ngao, ala rimahi, kwa kupitia mikuki yenu. Yani mimi nikae kwenye ngao, kisha inyanyueni kwa mikuki yenu karibu na ukuta, munishushe huko ndani. Mimi najua vya kufanya nikifika huko. Wallahi ni ushujaa mkubwa wa kujitolea, kwa sababu kiakili huwezi kushuka chini kushakuwa maiti, lakini anajitolea. Ambia mimi nakaa kwenye ngao, nyanyueni kisha niwekeni karibu na ukuta, nishusheni chini ya mlango na ufungua mlango. Mlango ndio ufungua. Ujaribu, lakini wa naam amana. Na Allah subhanahu wa ta'ala anawataka watu wafanye kama uliosema kwamba yote hii ni quwwa min Allah tabaraka wa ta'ala, quwwata al-iman wa quwwata al-qital min indi Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, akamwambia dhauni, niwekeni ala turs, kwenye ngao, warfa'u tursa ala rimah, na nyanyueni ngao kwa mikuki, thumma qdhufuni, kisha nitupeni, iqdhufuni, kisha nitupeni, ila alhadiqati, uko kwenye shamba uko, lakini qariban min babiha, karibu na hapa mlangoni. Na kitaalamu lazima watu wengi wakae karibu na mlango, ingawaje si mara nyingi kila mtu anaogopa pengine akiingia kwenye mlango akwenda kukaa pembeni, lakini mara nyingi watu watakuwepo kwenye mlango, wanalinda cha kwanza kitakachoingia. Allahumma, wanasubiri kiingie kwa huku, kiingie kwa juu, huenda pia ikawatia hofu kufari kwamba huyu ameruka au imekuwaje jamaa? Subhanallah. Qala thumma qdhifuni, kisha nitupeni, ila alhadiqati qariban min babiha, karibu na mlango wa shamba hilo. Fa imma, akawambia ni mawili tu, fa imma an ushhada, ama afwan, fa imma an ustashhada, ama nipate ushahidi. Jambo la kwanza, na naam, imekuwa ni muhimu sana kwa sababu hili ndo la kwanza kweli afe. Kwa hivyo ama nitapata ushahidi, wa imma an aftaha lakumul baba, au nitakufungulieni mlango. Moja wapo litakuwa hili. Kwa hivyo akipata ushahidi atakwenda mwingine na mwingine, hivyo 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 hivyo, watachoka hawa. Kwa hiyo akamwambia ama nitapata ushahidi au nitakufungulieni mlango. Qala al-Imam rahmatullah, wa fi lamhi al-basar, na punde tu, mpepeso wa jicho tu, yani mara moja tu, jalasa ala al-Bara ibn Malik ala tursi, wakamuona kashakaa kwenye ngao. Twendeni twendeni twendeni, nyanyueni mwenyewe bwana. Lamhi al-basar, yani kupwesa na kupwesua tu. Kumbe amejitayarisha, kakaa kwenye ngao na upanga wake, akamwambia nipelekeni. Wa fi lamhi al-basar, na kupwesa na kupwesua, yani mara moja tu, jalasa al-Bara ibn Malik ala turs, alikaa kwenye ngao. Faqad kana dhaila, unaweza sasa ngao ya faqad, tulipita tu kama faqad kana dhail, alikuwa huyu bwana ni mwembamba sana, dhail, hana nyama. Kwa hivyo faqad kana dhaila aljismi, alikuwa ni mkondefu wa mwili, nahilatun, yani nahil kama mgonjwa mgonjwa hivi, unasema ni mwepesi sana, nahil mwepesi. Kwa hivyo kwenye ngao anajana, ananyanyuliwa na mikuki tu. Angekuwa kidogo uko vizuri, basi ingekuwa kazi. Warafa'atuhu asharatu rimah, na akanyanyuliwa na mikuki 10 tu, mikuki 10 tu ikanyanyua. Faalqatuhu fi hadiqati almaut, ikamtupa katika shamba la mauti. Baina alalafi almuallafa, mbele ya maelfu ya watu. Min jundi Musailamat alkadhab, katika jeshi la Musailama al-Kadhab. Fanazala alaihim, lakini na yeye akawaterenkia, hakuterenka kule kama mnyonge mnyonge. Fanazala alaihim, akawashukia akawaterenkia, nuzula saiqa, kama mteremko wa radi, yani wakaona kama wamaterenkiwa na radi. Yani hakuterenka pale akatafuta tafuta, anaterenka shingo za watu zinapotea, yeye anapiga, anaterenka, anapiga, anapiga. Na wenzetu mpaka kesho wanaogopa kufa. Wala haina maana kwamba Waislamu hatuogopi kufa. Hii tunaogopa na kujitayarisha, wenzetu wanaogopa bure bure. Wanaogopa kisha wanakimbia tu, hawataki kufa. Sasa sisi tunaogopa kufa sana, lakini kisha ndio tunakuja masjidi, yule anatoa sadaka, yule anafanya hivi, anajua kwamba hili jambo lipo tu, acha nijitahidi tahidi, lakini kupo. Sasa wenzetu hawako hivyo, kwa hivyo wanaogopa total, hawapendi kufa. So, wakifa ndo intaha al-amr, imekatika kila kitu. Sisi tuna tamaa pengine tukifa kidogo afadhali afadhali, na insha Allah Allah atuwafikishe. Kwa hivyo wenzetu hawako tayari kujiona anakufa. Sasa nazala ilaihim, akawaterenkia nuzula sa'iqa, kama mteremko wa radikali. Wama zala yujaliduhum, na hakuacha anapambana nao, anapigana nao, amama babil hadiqa, mbele ya mlango, anataka kufungua na vijana hufungui mlango, piga anafungua, hafungui mlango. Kwa hiyo kila mtu yuko vizuri, lakini yeye ni mmoja tu. Laiti wangewatupa kama wawili watatu, mambo yangekuwa rahisi. Kwa hiyo akapigana chini ya mlango ule Bwana Bara ibn Malik. Wayumilu, na akaanza kuweka, wayumilu, na akakata fi riqabi saif, fi riqabihim, wayumilu, na akapiga fi riqabihim, katika shingo zao, as-saif, akapiga panga, yani akawaua, hatta qatala asharata minhum wa fataha albab, akawaua 10 ghafla, mlango akaufungua, piteni. Lakini na yeye lazima kwanza apumzike. Lazima kwanza apumzike, yani uwaue watu 10, watu waliojaa alafu, halafu ufungue mlango. Yani hichi kitendo cha kufungua mlango na kisia, wacha mlango huu wa shamba ambao ndio kuna kuja maadui, wewe kisia mlango wako tu ulio na reza moja tu, halafu wewe utoe mgongo ufungue. Kama mtu ana kisu huko anaweza kukata vipande viwili, lakini inaonekana masha Allah, Allah ayada, amempa nguvu. Qala al-Imam rahmatullah, akawaua 10 minhum wa fataha albab, akaufungua mlango. Wabihi, lakini wakati anaofungua mlango sasa chake yeye kilichompata sasa. Qala al-Imam wabihi bid'un wa thamanuna jiraha, akiwa ana majeraha 80 na bid'u ni kuanzia 3 mpaka 9. Kwa hivyo ama 83 mpaka 89 majeraha, hapa mkuki, hapa upanga, hapa mshale, tabani tabani kabisa. Qala, na alikaa takriban mwezi mzima anatibiwa, alikaa takriban mwezi mzima anatibiwa. Qala wabihi, na alichopata yeye bid'un wa thamanuna jirahatan, ni majeraha 80 na min baini ramiyati bisahmin, baina ya milengeo ya mkuki au darbati zaifin, au mapigo ya upanga. Kwa hivyo ama ni matobo ya mkuki au upanga, mwili wote haufai, mwili wote haufai bwana. Qala al-Imam rahmatullah, fatadaffaqa al-muslimuna ala hadiqati al-maut, wakamiminika Waislamu katika shamba la mauti, min hitaniha, kupitia pembezoni mwake mote, wa abwabiha, na milangoni mwake, wa a'malu suyufa, na wakapiga kwa panga zao, fi riqabil murtaddin, katika shingo za murtaddina, allaidhina bijuduraniha, waliojiegemesha na kujikinga kwenye kuta za shamba lile, hatta qatalu minhum qariban min 20,000, mpaka wakawaua katika wao takriban watu 20,000. Wawasalu ila Musailama, na wakafika kwa Musailamatul Kadhab, fa auraduhu sari'an, wakamkuta kashakufa shakufa. Yule bana Wahshi yalikuwa mara nyingi anavizia vizia anachokitaka tu, akamuua. Alhamdulillah, kama kulipiza kisasi kama alivyosema baada ya kumuua Musailamatul Kadhab, akasema anashukuru sana Amefanya kosa la kumuua bingwa katika mabingwa wanaotisha kwenye Uislamu Hamza, lakini imekuwa kama amefidia baada ya kumuua maluni huyu aliyethubutu hata kudai utume na kuwatoa watu katika Uislamu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa ni kama fidia kwake kidogo, anajisikia afadhali, anajisikia afadhali bwana Musailama, bwana Wahshi. Tayib, thumma yaqulu al-Imam rahmatullah, humila al-Bara ibn Maliki ila rahlihi, alibebwa Bara ibn Maliki mpaka kwenye kipando chake, liyudawa fihi, ili akatibiwe. Kwa hivyo kwa sasa hivi hawezi kupigana tena, akapelekwa katika kipando kidogo apatiwe dawa. Wa aqama alayhi Khalid ibn al-Walid, na akasimama naye Khalid ibn al-Walid shaharan yualijuhu, mwezi mzima anamtibu tu, min jarahihi, katika majeraha yake, hata adhina Allahu lahu bishifa, mpaka Allah akatoa idhni ya kutibika na akatibika, alhamdulillah, akapoa majeraha yote yale. Wakataba lijundi almuslimina ala yadayhi nasri, na Mola jalla wa ala akawaandikia askari wa Kiislamu kupitia mikono ya bwana Bara ushindi, wakapata nasri, wakapata ushindi, alhamdulillah. Dhalla al-Bara ibn Malik al-Ansari yatuqu ila shahada, aliendelea kwa sema vipi atarejea tena vitani? Naam, kaendelea kurejea vitani. Yeye malengo yake ni shahada, malengo yake ni shahada. Yani cha ajabu baina yetu sisi na sahaba, tofauti kubwa kwamba wenzetu walikuwa wanataka waondoke haraka na athar, lakini sisi leo tunataka tubakie sana tena bila ya athar. Sasa wao kufa shahada, yani kufa katika ushahidi ni jambo wanaloliomba sana, tena wote takriban wake na waume. Qala al-Imam rahmatullah, dhalla al-Bara ibn Malik, alianza au aliendelea Bara ibn Malik al-Ansari yatuqu ila shahadati allati fatatuhu yawma hadiqati al-maut. Yatuq, anaufukuza, anauelekea, anautafuta ushahidi yaliyoukosa siku ile. Akasema, ilikuwaje siku ile nikakosa ushahidi? Yani wa jamaa nawapa mgongo, nafungua mlango hawaniui, sikubali. Kwa hivyo akaanza kuutafuta upya sasa ushahidi. Sio kwamba mimi jamaa tena nilipopata tushakuwa stafu. La, bado anaingia katika vita tena kwa nia ya kufa kwenye vita, kwa nia ya kufa, sio kwamba ende arudi ende, la, anakwenda kufa. Qala al-Imam rahmatullah, dhalla al-Bara ibn Malik al-Ansari yatuqu ila shahada, anautafuta ushahidi allati fatatuhu yawma hadiqat al-maut, ambao ulimfutu, yani ulimkosa siku ya shamba la kifo. Watafiqa yakhudhu al-ma'arika, na akawa anazama na kuingia katika vita tofauti tofauti, wahidatan ba'da ukhra, hivi baada ya vingine, yani kimoja baada ya kita chingine, vita baada ya vita vingine. Kila akisikia vita anakwenda, kila akisikia vita anakwenda. Shauqan ila tahqiqi umniyati, shauqa, akipenda, akiwa na shauku, akiwa na mapenzi, ila tahqiqi, ya kuhakikisha, ya kuhakikisha, ya kuthibitisha umniyatihi, matamanio yake alkubra, makubwa, na matamanio na dhana zake kubwa ni kufa shahidi. Subhanallah. Wa haninan, na pia kwa masikitiko na kwa mapenzi, ila liqai binabiyihi alkarim, ya kukutana na mtume wake mtukufu. Kwa hivyo alikuwa anakwenda katika vita kwa kutaka ushahidi wa hanini na mapenzi makubwa ya kutaka kukutana na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatta kana yaumu fatihi Tustar, mpaka ikafika siku ya fatihi ya mji wa Tustar. Tustar a'dham madinatin bi Khurasan, bi Khuristan, Khuristan al-yawm, katika miji ya Shejani. Ala kulli hali, qala, anasema hatta kana fathu Tustar, mpaka ilipofika fatihi ya mji wa Tustar, min biladi Faris, katika miji ya Faris. Faqad tahassana alfursu, walijilinda walipofika Waislamu wakawa wanaifungua miji. Wafursi walipofika huko, tahassanu, Wakajikinga nao katika ngome yao. Kuna mji ambao ulikuwa umetengenezwa vizuri Tustur, una ngome nzuri ambayo haifikiki. Qala faqad tahassana alfursu, wamejikinga wafursi na kujidhibiti. Fi ihda alqila'i almumarrada, moja katika kuta zinazotelezesha. Mumarrada ni kuta kama za vioo, kama za tiles ambazo huwezi kupanda, kusema mumarrada min qawariri, katika kisa cha Bwana Suleiman ibn Daud. Kwa hivyo ukuta ulikuwa umekwenda juu, kisha mumarrad, huwezi kupanda. Wakenda wakajiingiza huko Wafursi, wakaambia Waislamu, haya kama mabingwa na huu ukuta njoni muupande nao. Si hivyo tu, ulikuwa umewekwa kalabib, yani kwa leo kama ya mageti kuna misumari ile imechongwa imekwenda huku na huku, yani huwezi kushika. Sema kalabib au tuna kwa lugha ile inaitwa vingoe, kama kuna mandoana hivi huwezi kupita. Ni kama hizi kuta zetu za kileo. Kwa leo tunaweza kusema kama hizi zilizotegwa umeme. Yani ukuta ni malisa, alafu juu kuna waya wa umeme. Wanakwenda kujiweka huko kwa wana uhakika huku haji mtu. Qala al-Imam rahmatullahi ta'ala alayhi, na'am, faqad tahassana al-furs, wajificha fursi fi ihda qila'i al-mumarradi, katika moja ya kuta zinazotelezesha. Fahasarahumul muslimun, na Waislamu wakenda wakawazingilika. Wa ahatu bihim ihatata sawari bilmisami, na wakawazingilika Waislamu wakawazingilika, ahatu bihim, wakawazingilika Wafursi, ihatatu siwari, kama inavyozingilika bangili, almisam, katika misam. Misam ni baina ya kiganja tuseme na ruskhi. Hii inaitwa misam, hii sehemu ndio misam. Yani kama inavyozingilika bangili hapa, ndivyo Waislamu walivyowazingilika Wafursi katika mji huo. Ihatatu asiwari, kama inavyozingilika bangili, bil misami, katika mkono. Falamma tala alhisaru, wakati kulinda kulivyozidi, yani Waislamu walipokuwa wamechoka sasa, washasubiri mpaka hatoki mtu. Yani zamani mathalan mji umedhibitiwa kwa ukuta kama huo, sisi tunakwenda kupigana nao, wakiingia kwenye ukuta sisi tunabakia nje, watatoka tu hawa kwa njaa na mahitaji. Lakini kuna wengine Wafursi, hata baadhi ya Mayahudi pale Madina walikuwa wana uwezo mkubwa, uwezo wao ulikuwa ni mkubwa. Kwa hivyo ni kama hivi inavyotokezea leo, semeni nchi ambazo zimewekewa nini vikwazo vya misaada, nchi nyingine zimeporomoka haraka zikalegeza mashati, lakini kuna wengine miaka imepita lakini wanaendelea kusurvive. Sasa mfano kama huo, nchi yani makafiri waliokuwa kidogo hawana jambo, walikuwa wakifika siku mbili wanatoka wenyewe, wanasalim amri, lakini wengine walikuwa wako vizuri. Na katika watu waliokuwa vizuri walikuwa ni Mayahudi. Mayahudi walikuwa wamejipanga kweli kweli. Mtume alikwenda akawazingira, hawana habari, wana pesa ya kutosha, wana chakula cha kutosha, lakini subhanallah, Allahu tabaraka wa taala kabir wa makaru makara Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akajua kwamba hawa wanaumizwa ni mali, mali kwao ni kitu yani kuliko kitu chengine. Akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikate mitende yao. Alipoikata mitende tu, tena majani, sio kwamba anakata kwenye kigogo, anakata kidogo tu, anakuja kidogo kidogo, hiyo mitende haije kufanya kitu, bora tutokesie. Subhanallah, hawana akili maskini. Basi tokeni, lakini turuhusu tutoke na vitu vyetu, tokeni na mnachotaka. Allah akazidi kuwadhalilisha. Mtu ana nyumba nzuri anaivunja, anachukua boriti. Vipi? Asema hii boriti yangu siiachi. Na mwingine anachukua mlango na mwingine, subhanallah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Mola akamwambia Mtume baada ya kumlalamikia, wewe unatuambia tusiharibu, wewe unakata. Ma qata'tum min linatin au taraktumuha qa'iman fa bi'idhni. Hivi nilivyofanya ni idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi mlidhani kwamba ngome yenu ndio itakuzuieni Na nguvu za Allah la faatahumullahu min haythu lam yahtasibu, Mola akawafanyia jambo ambalo hawakudhani, na Waislamu hawajui kabisa kwamba mali makafiri inawatonesa zaidi kuliko chochote. Bas ilipokata wasema tuko tayari kutoka. Wakatoka, yule anatoka na boriti, wakaharibu manyumba yao yote, twende. Sasa wengine walikuwa hawana jambo, siku mbili tatu wanatoka. Miongoni mwa mji ambao ulikuwa umejidhibiti ni mji huu wa Tustar. Umejidhibiti kivyakula, halafu umejidhibiti ile ngome yake ni ngome ya kisasa. Kwa wakati ule ni ngome kama ya kisasa, ni ngome iliyopigwa tiles inatelezesha, lakini juu kuna kalabib, halafu kumewashwa moto kama umeme, yani husubutu kuzigusa zile waya, ile misumari husubutu kuigusa. Wametembeza ile waya, wamewesha moto, ile misumari inawaka. Alikuwa na teknoloji kali. Leo teknoloji yetu ni rahisi rahisi, ile ilikuwa ngumu, lakini ilikuwa inatisha. Ni umeme bwana, ukigusa basi umekwenda. Qala al-Imamu rahmatullah, falamma tala al-hisaru, wakati kudhibiti na kusubiria kuliporefuka kwa Waislamu, washtadda albala'u ala alfursi, na mitihani ikazidi kwa Wafursi, ja'alu yudalluna min fawqi aswari alqal'ati salasila min hadid. Walianza sasa yudalluna min fawqi aswari alqal'a, wanaweka kupitia juu ya bangili zile za ukuta, salasila min hadid, waliweka silsila, minyororo ya vyuma kule kwenye ukuta, kwenye ile misumari ile wakaweka bangili, kisha wakafunga na minyororo, wakafunga na minyororo ya chuma kabisa. Uliqat biha kalabib, ambayo imetundikwa kalabibi kama ndoana ya misumari, min fuladhi, inayotokana na chuma, fuladhi hadid, inayotokana na chuma ambayo humiyat binari, imechomwa kwa moto. Kwa hivyo moto, kila ukuta unaona moto unaripuka, haugusiki. Lakini Waislamu watuambia tutapenya hapa leo. Hata ghadati ashadda tawajjuha, mpaka ukawa ule msumari wote uliozingilika ukuta, yani ashadda tawahuja, umezidi kuwaka, yani unamemeteka kabisa kwa moto. Mina jamra, kuliko kala moto. Fakanat tanshabu min ajsadi muslimin, kwa hivyo ukawa tanshab, unawasha. Wenye kitabu, wakanat tanshabu, yani taghrizu wa ta'laq, ukawa unakamata ule moto ukawa tanshib, unadondoka na unakamata fi ajsadi almuslimin, katika miili ya Waislamu, wa ta'laq biha, na kuwashika, yani kuwagandisha, yani ukigusa tu basi. Fayarfa'unahum ilayhim, wakawa wanainyanyua kwao, imma mauta wa imma ala washkil maut, ama ni kufa au ni kukaribia kufa. Yani Waislamu wanaugusa hivyo hivyo waya, hapa ni kufa au kupona, lakini lazima ukuta turuke huo. Subhanallah, yani watu walikuwa wameiva kweli kweli. Fa'alika kullabu minha bi Anas ibn Malik, basi msumari mmoja ukanasa Anas ibn Malik, katukupeleka mkono ukamnasa, aya, na una moto sasa. Fa'alika kullabu minha, ukamnasa mnyororo mmoja, yani msumari mmoja, bi Anas ibn Malik, ukamnasa Anas akhi al-Bara ibn Azib, ndugu yake Baraa, huyu tunayemsoma. Falamma fama in raahu al-Bara'u, hakuangalia vyema bwana Bara, hatta wathaba ala jidari alhisni, mpaka akaurukia sasa ukuta wa ngome. Baada ya kumuona ndugu yake tu tayari amenaswa, basi wathaba, akauvamia ukuta sasa. Leo huu uwe na niru, uwe na taizi, utapandika huu leo. Akaupanda ukuta, sema kwamba maajabu aliyoyaonyesha. Hii ni katika khawariqil ada, hizi ni katika khawariqil ada. Alhamdulillah, kila mtu anazijua taizi, anaweza kwenda kujaribu sehemu akazishika ili apande taizi atizame. Sasa we fikiria, we uko katika choo pengine kina taizi mpaka juu, au kwenye ukuta halafu ukomelewe, utakubali kufa? Utaupanda nawe. Kuna mambo mengine yanafanyika inapozidi kudhia jamani. Inaweza kuona kwamba jamani, lakini hata wewe ukikwa sehemu ukajua kwamba humu ni kufa kupona, hata hizi utazipanda na utakutwa nje, umepanda vipi baadaye hiyo, lakini kushafika nje. Ala kulli hali, basi bwana Bara alipomuona mdogo wake tayari amenaswa, hakukubali. Wathaba ila aljudran, aliuvamia ukuta. Wathaba ala jidari alhisni, aliuvamia yani aliupanda ukuta wa ngome. Wa amsaka bisilsila, akashika ule mnyororo. Sasa una moto unawaka, lakini akaushika. Amsaka bisilsila, akaushika ule mnyororo, allati tahmilu akha, ambao umemkamata ndugu yake. Wajaala yualiju lkullab, akawa anaukwamua ule msumari, liyukhrijahu min jasadihi, ili amtoe katika mwili wake, autoe katika mwili wake. Fa akhadhat yaduhu tahtariq, ukawa mkono wake unaungua, unaungua kwa maana unaungua, anauona na watu wanauona, lakini kwanza anamtoa ndugu yake. Fa akhadhat yaduhu, ukawa mkono wake tahtariqu, unaungua, watudakhanu, na unatoka moshi, naungua moshi unauona kabisa, lakini falam yabah laha, hakuangalia kabisa. Lam yabah laha, hakuzingatia kabisa, hata anqadha akha, mpaka akamuokoa ndugu yake kwanza, kamshusha ndugu yake. Wahabata ila al-ardhi, naye akaanguka chini ya ardhi. Baada an ghadat yadahu idhama, baada ya kuwa mkono wake ni mfupa mtupu, laisa alaiha lahmu, hauna nyama, nyama yote imeunguzwa na moto. Wa fi hadhihi almaarika, na katika vita hivi, daa al-Bara ibn Malik al-Ansari Allah, alimuomba bwana Bara Mola jalla wa ala, alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqahu shahada, amruzuku shahada, na yeye kashapigana sana, wewe basi sasa nataka afe. Akamwomba Allah amruzuku shahada. Qala al-Imam rahmatullah, fa ajaba Allahu duaahu, Allah akaijibu dua yake. Allah subhanahu wa ta'ala akaijibu dua yake. Kuna watu dua zao ni mustajab, na anajiona kwamba ni mustajab, lakini anaomba vitu kama hivyo. Leo mtu leo akiomba mauti basi huwa hataki, anatania tu, lakini akiona kweli hasa ambia kwanza bado kidogo, anajitia visababu sababu. Lakini wenzetu walikuwa wanajipanga, kama nilivyosema, wanajipanga. Kwa hivyo akiomba fakaminu an yustajab. Umar ibn Abdul Aziz alitaniwa tu na jamaa mmoja, bwana, watu wanakusema katika utawala wako kadha kadha kadha, akapata hofu sana. Watu wanasema mimi wafanya nini watu vyote ninavyofanya hivi. Akaingia huzuni sana, kisha akamwambia, kuwa naangalia utachukua vipi hili jambo, utalichukulia vipi? Akamwambia sawa basi, mimi nina jambo langu nataka uniitikie, nataka niombe dua uniitikie. Akamwambia mimi nitakuitikia. Utaniitikia? Akamwambia nitakuitikia. Akamwambia hapa. Akamwambia kiongozi, mimi unaambia niitikie nisiitikie? Anataka uwape. Akamwambia wallahi nitaitikia dua yako. Akamuita mwanawe, akaomba dua kwamba Allah asimbakishe tena afya. Siitikie. Akamwambia we ushaapa, itikia kushaapa. Akaitikia na hakuchukua muda akafa. Akafa. طيب tumalizie. Qala al-Imam rahmatullahi ta'ala alayhi, wa fi hadhihi al-ma'arika, katika vita hivi, daa al-Bara ibn Malik al-Ansari Allah, alimwomba Allah bwana Bara an yarzuqahu shahada, amruzuku shahidi na yeye. Fa ajaba Allahu duaahu, Mola akajibu dua yake. Haithu kharra sari'an, kiasi ambacho alianguka sari'a, shahidan mukhtabitan biliqa'illah, akiwa chali kabisa ameanguka shahid, akiwa na pupa la kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala.
Nadhara Allahu wajhahu, Allah autie nuru uso wake Albara ibn Azib fil janna, huko peponi aliko. Wa aqarra ainahu, na alitulizanishe jicho lake bisuhbati nabiyihi Muhammadin alayhi salatu wassalam, kwa kukutana na bwana mtume radhiyallahu ta'ala anhu arda. Na sisi Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, na aya tuliazinishe macho yetu kukutana na bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atuingize katika janna bisalamin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Sahil alaina umurana wa 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Salli allahumma barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi taslima kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.